Kama nitafutieni fimbo.
Sogeni pale.
Simama. Hawa watoto watatu. Wewe unaitwa nani? Isa. Wewe? Faridi. Wewe? Hawa watoto watatu niliambiwa ati wameacha shule. Wazazi sogeni hapa watoto. Simama nyuma ya watoto. Hawa watoto watatu. Watoto wameacha shule na wazazi mpo. Nimewambia hivi sasa hatuna tunduru ya namna hiyo. Hatuna. Hizo zama zimepita. Kwa hiyo sasa hivi tunachukua hatua kali na sheria zipo. Mtendaji, na kuelekeza. Fuatilia watoto wote. Wote ambao ni watoro shuleni. Wote. Watoto wote watarudi hapa. Wao na wazazi wao watachagua ama kwenda gerezani au kurudi shule. Yaani ni chaguo. Kwa sababu haina mjadala. Kwa hiyo wazazi nimewaita hapa kuwaonya. Mkuu, hawa watafutiwe roster. Wewe umeniambia utarudi kusoma? Na kuuliza.
Ongea kwa sauti.
Utarudi kusoma lini? Jumatatu. Jumatatu? Huyu anataka shule Jumatatu. Kesho Ijumaa. Wewe kesho asubuhi uko hapa shuleni, sawa? Mzazi umenielewa? Wewe unarudi shuleni lini? Kesho asubuhi, mzazi tumeelewana? Wewe unarudi shuleni lini? Kesho Ijumaa. Mzazi tumeelewana? Sasa mwalimu mkuu, hawa watoto wawe na rosta yao ya peke yao. Hawa kila wakifika shuleni wana sign. Waandaliwe rosta ya kusign. Chukua mawasiliano na wazazi wao. Ninavyoondoka hapa, wazazi waandike commitment letter kabla hawajaondoka hapa, kwamba watawasimamia watoto wao wasome. Na hawa watoto waandike commitment letter leo hii ndio waondoke hapa. At any point in time, ikitokea hawa watoto wanaanza kucheza cheza na shule, mnaripoti kwangu, nitadili na mtoto na mzazi. Na sasa hivi nikikamata, ninakamata na kutupa huko kabisa, ili sote tujue tunafanyaje. Jambo la pili, mwalimu, nataka uteue mwalimu mmoja administer hapa adhabu ya viboko kwa hawa watoto. Alafu kesho mtawapangia adhabu zingine za shuleni watakaporipoti shuleni. Kwa hiyo nataka administration ya viboko hapa. Mwalimu Abel haraka, administer viboko. Nataka viboko vya nguvu. Nataka viboko vya nguvu. Wewe anza hapo. Nenda hapo chini. Anza wewe. Mwalimu, nataka viboko vya nguvu. Ni vingapi? Ni vinne. Viboko vya nne, vinne. Na ukiugusa tu tumeahirisha. Na wewe nenda pale.
Baada ya adhabu hiyo ya viboko, walimu mtawapangia adhabu zingine za shuleni za kawaida ambazo sio za viboko. Wafanye kama ni kuchimba kisiki, wachimbe kisiki kwa muda ambao sio wa darasani. Kwa hiyo kesho wanavyokuja waingie darasani. Wazazi, nataka kuwaonya, jukumu lenu wazazi ni kuhakikisha watoto wenu wanakwenda shuleni. Jukumu la walimu ni kuhakikisha watoto wanafundishwa shuleni. Jukumu la Rais Dr. Magufuli na serikali yake ni kuhakikisha anazidi kuboresha miundombinu ya watoto kukaa shuleni. Majukumu tumegawana. Kwa hiyo kama huyu mtoto haji shuleni, mzazi nitakula na wewe sahani moja. Kama huyu haji, mzazi nitakula na wewe sahani moja. Na kama huyu haji, wazazi tumeelewana. Pana ambaye hajanielewa? Pana ambaye anasema kwamba mkuu wa wilaya unazungumza upuuzi? Mtendaji, naomba ufuatilie usimamizi wa hawa vijana na wale vijana wengine karibia wangapi waliobakia, wote kama 10, wote nataka warejee hapa shuleni. Wanafunzi tumeelewana?